Okay, katika hii video nitakuonyesha jinsi ya kuweka email signature katika email zako. Email signature ni ule utambulisho wako unaoenda katika email unaoituma, either mwanzoni mwa email au mwishoni mwa email. Cha kufanya, unaingia katika email yako katika inbox kama hivyo. Alafu utaona ile alama ya setting ya icon ya gear pale, alafu utabonyeza see all setting hapo. Alafu utashuka chini, utatafuta neno limeandika signature. Sasa hapa tuna signature yoyote, kwa hiyo tutabonyeza add signature. Kwa hapo kwenye new signature tutaandika jina la signature ambayo sisi tutakuwa tunaiassign. Kwa hiyo tutabonyeza create. Mimi yangu nimeandika Tech Land. Sasa hapo kutakuja na sehemu ya kuandika sasa ni vitu gani unataka vi display pale ambapo unakuwa unatuma email yako kwenda sehemu yoyote ile. Kwa mfano unaweza ukataka kwamba jina lako li display au kampuni yako au namba au email zako au hata picha kama ni social media zi display. Kwa mfano mimi naweza nikaanza kuweka kwa link kwa sababu tuna website ya Tech Land, kwa nitaweka jina alafu pia naweza nikaweka link ya hiyo website yetu. Ukimaliza unabonyeza okay. Ya, kwa ukimaliza kuweka link unabonyeza okay. Yeah. Design hiyo, kisha hapo unaweza kuweka labda kama ni namba zako za simu au za kampuni au email, kuweka kila kitu unachohitaji kitokee katika email signature ya kwako. Pia unaweza ukaweka picha labda kama ni YouTube watu wa kufollow, alafu katika hiyo picha ukaiwekea link ambayo watu wakibonyeza basi inawapeleka moja kwa moja katika akaunti yako kwa wanaweza kufollow. Kwa mfano hapo nitaamua kwamba niweke picha, niweke picha kama hiyo ya YouTube alafu ni load alafu niweke link. Ina maana sasa hiyo katika email signature yangu nikimtumia mtu yoyote, sasa kila nikituma email lazima iende na hivi vitu. Ina maana mtu anaweza kunifollow, sio lazima kwamba kila nikiwa natuma email then lazima tena nitume na hivi vitu niviandike upya, hapana. Kwa hiyo nakuwa nimeshaviandika vyote kwa pamoja na vyote vinaenda design hiyo. Kwa hiyo ninaweza nikaweka hii hapo link hapo katika hiyo picha, ikawa ni picha yenye link kama hivyo. Kwa hiyo unaweza kuongeza picha nyingine wewe mwenyewe jinsi unavyotaka. Kwa hiyo unaweza kurudia haraka haraka pia katika Instagram, nikaweka picha ya Instagram alafu nikaiwekea a link kama nilivyoweka katika YouTube, nikaweka link haraka haraka design hiyo, alafu nibonyeza okay. Yeah, design hiyo sasa unakuwa umetengeneza email. Sasa inategemea na wewe unavyotaka ikae, mimi nimependa ikae hivyo. Okay, unaweza kubonyeza small alafu unaziweka. Unaweza kuweka vitu vingi unavyovitaka ili mradi tu haviendani na kile kitu unachokifanya na viwe na ujumbe au information zinazotakiwa. Okay, kwa hiyo hapo pia unakuwa umemaliza. Unaweza ka add pia information zozote zile ambazo unazitaka. Kwa mfano ngoja ni add hapo ili niweze kuimalizia kabisa. Sasa hapo unavyoiona hiyo ndio email signature ya kwangu. Sasa chini hapo kushuka utaona hiyo tuta assign hapo email ambayo ni Tech Land tuliokuwa tumeweka, na hapo tutaweka Tech Land ambayo tulikuwa tumeandika. Kisha utashuka chini, au unaweza ukaamua kwamba uweke utiki hapo au uache. Mimi nimeamua kuacha. Alafu nitashuka nita save changes. Baada ya kusave changes hapo nitakuwa nimetengeneza email signature, na kila email nitakayoituma basi itaenda na hizo information hapo chini zikiwa kule chini kabisa ya email.